Kichwa cha hotuba yetu leo jioni ni ajenda za siri, kwa sababu inahusu ajenda hizi za siri. Katika mihadhara iliyopita tuliweza kuzungumzia asili ya vikundi hivi vya siri na jinsi ambavyo vinadhibitiwa, na tuliweza kuona kwamba vinatoka Babeli ambayo iliweza kuanzisha ukabali na baadaye ikaweza kuzaa jamii za kisiri za Kiislamu kama vile Waismaili, Wakarmatite, wa Assassin ambayo tuliweza kushughulikia hapo awali, na kutoka kwa ukabali tukaweza kupata Unosti ambayo inatoa Yesu Kristo na kumleta Masihi wa kimataifa ambaye anaitwa Kristo wa kimataifa. Na huyu Kristo wa kimataifa hana sifa zote na Yesu ule wa Biblia. Ili aweze kukubalika duniani, basi kila mtu lazima amkubali. Hivyo basi Yesu Kristo hata miongoni mwa Wakristo lazima ashushwe chini ili aweze kufikia ngazi ya huyu Kristo, ili kuweza kuwakubali wengine wote ambao wanataka kuwa sawa na yeye. Kulingana na Eliphas Levi, Unosti ulianzishwa na Simon Magus ambaye alikuwa mchawi na alivaa koti la Ukristo. Yeye alikuwa aliyebatizwa, baadaye akakaripiwa na Petro kwa kutaka kununua Roho Mtakatifu. Kwa hivyo koti ya Ukristo ilifunika Unosti. Kutoka katika falsafa hii hatimaye ikaweza kutengeneza Utempla katika mfumo mkubwa wa kidini ambao walikuwa ndio waliobeba falsafa za kale. Yaani inamaanisha kwamba walikuwa ndio waliobeba siri za Unosti. Walikuwa na uhusiano wa karibu na vikundi hivi vya siri vya Kiislamu, na hatimaye tuliona kwamba wa Knight Templars waliweza kupigwa marufuku na mfalme wa Ufaransa. Wengi wao walitoroka wakafika huko Hispania, ambapo mfalme wa huko Hispania akawapa ulinzi na wakaweza kukua, na ibada zao zote na degree zao zikaweza kuendelezwa katika mashirika ya baadaye. Hivyo basi wa Templar hawakuweza kufa, bali wakaweza kupewa jina jingine. Maarifa ya kisiri ya Kitempla iliweza kutunzwa katika mzunguko wa ndani katika Urosha Crucian na ikaweza kusimamiwa na Wajesuit. Wajesuit waliweza kuunda Ufreemason jinsi ambavyo tulivyoona hapo Jumapili, na Ufreemason ni inajulikana kama mkono wa Kiprotestanti, na ukumbuke kwamba sio Waprotestanti peke yao, ni mkono wa kimataifa ambaye ingefaa ilete mabadiliko muhimu ili kuanzisha ufalme wa giza. Kwa hivyo usiku wa leo tunaweza kuenda kuangalia Ufreemasonry na kuangalia nyuma ya pazia inahusu nini, kwa sababu wa Freemason wengi kama katika vikundi vya siri hawajui nini kinachofanyika nyuma ya pazia. Utakumbuka kwamba Gary H. Carr katika kazi yake Route to Global Occupation aliweza kutoa maelezo kama hayo na akachukuliwa katika ukabali, Gnosticism, Knight Templars, na baadaye anakosa kuweka Ujesuit ambaye ilikuwa ni kikundi cha kijeshi ambaye ilikuwa inadhibiti mambo haya yote, na ana Ufreemason ambao ulikuwa unadhibiti Marxism, American Secret Society na vikundi vya benki vya duniani, na cha kushangaza ni kwamba inadhibiti pia baraza la makanisa ulimwenguni. Huyu bwana ndiye anayesema maneno haya, na huyu sio bwana mdogo tu, na vikundi vya kithiosofiko na pamoja na ibada nyingi viliweza kuungana na kuleta harakati za New Age. Na harakati za New Age ni kubwa zaidi kuliko tunavyoamini kwamba ni wanamizimu wachache wanaofanya kazi yao. Ni mfumo mzima ambayo itaunganisha ulimwengu, na baraza la makanisa duniani itakuwa na jukumu kubwa katika mfumo huu. Kwa hivyo ni muhimu tuweze kujua Ufreemason unasimamia nini. Ganda la nje la Ufreemason inaendekeza kwamba Itachukua dini yoyote ambayo ipo katika eneo hilo. Kwa mfano, ikiwa unaishi katika nchi za Uislamu na wewe ni Freemason, basi dini ambayo inaendekezwa katika ngazi ya watu na katika ngazi ya chini ya Freemason itakuwa ni Uislamu. Kama basi unaishi katika mazingira ya Kiyahudi, bila shaka dini itakuwa ni Kiyahudi, na ikiwa unaishi katika mazingira ya Kikristo, basi Biblia itakuwa ndio kitabu cha katikati, na watu wa chini ama wanachama wa chini, Ukristo ndio utakuwa msingi kwa ajili ya harakati hii. Lakini kwa ukweli, kama inadhibitiwa na nguvu hizi ndani, kwa hivyo picha hii inakuwa tofauti. Na naenda kunukuu usiku huu kutoka katika vyanzo bora sana. Sikwendi kutumia neno kama fulani alisema wala fulani alisema hivyo kuhusu fulani kupitia fulani. Hapana, tunaenda kwenda katika vyanzo vya asili bora sana. Kitabu Morals and Dogma ni kitabu kilichoandikwa na Albert Pike na kinachukuliwa kama ndio theolojia ya Kifreemason, na Wafreemason wa juu tu hupokea kitabu hiki, na wanapokufa kitabu hichi lazima kirudishwe kwa loji. Kwa hivyo sio jambo ambayo inapatikana kwa urahisi. Leo unaweza kwenye mtandao na kuagiza Morals and Dogma, lakini hautapewa kitabu hakika. Lakini kwa bahati nzuri ukipata mtu ambayo alikuwa Mfrimason na akafa na kitabu hiki hakijawahi kurudishwa, na kwa vizazi vichache mtu akavipata, vitabu hivi vinapatikana, vipo, na unaweza kukipata kitabu halisi. Upande wangu nilikuwa na nyaraka hizi kwa sababu baba mkwe alikuwa ni mmoja wa wakuu wa pale, na alipokufa nikaweza kupata nyaraka hizi ambazo zingeweza kupatikana kwa njia ya urahisi, na kwa kupitia utafiti wangu nikaweza kutafuta nakala halisi ili tuweze kusikia kutoka kwa wenyewe. Kwa hivyo ikiwa utakasirika kuhusu mambo nitakayosema leo, kumbuka kwamba sijasema chochote. Nitakuwa nikinukuu na baadaye utafanya uamuzi wako peke yako kama haya ni kweli ama sio. Kitabu Morals and Dogma, kitabu cha juu sana katika Freemason, ukurasa wa 870, wa Templars kama vikundi vingine vya siri walikuwa na mafundisho mawili, moja kwa watu wa ndani iliyokuwa inaitwa Uyohana na nyingine kwa umma ambayo ilikuwa ni Ukatoliki. Wazi kabisa. Hivyo basi kulikuwa kuna mafundisho iliyofundishwa kwa watu wa nje, na hao ni watu wasiofundwa. Marx anawaita ng'ombe, wanaitwa pia catechumen, wao huitwa pia goem, huitwa pia majina ya dharau. Kwa hivyo ikiwa ganda la nje, mafundisho ya Watempla kwa watu ilikuwa Ukatoliki, bila shaka walikuwa na vazi zuri la nje na wakadai kuwa ilikuwa ndiyo dini yao. Lakini waliokuwa ndani walikuwa na dini nyingine, na dini hilo ilikuwa ni Uyohana. Tuna vikundi vingi ambavyo vinaitwa vya St. John. Kuna vikundi vingi. Hebu fikiria mashirika makubwa. Tuna makanisa ya St. John. Kuna mambo ambayo yanafanyika ya kutisha tutakayoona yatakayofanyika kwa muda wetu huu. Tuna ambulance ya St. John kwa mfano. Unajua tunaweza zidi kutaja tena na tena, lakini sitaki kuingia kwa undani. Haya ni mashirika ambayo ni ya uhisani. Wanaonekana kama wanafanya jambo nzuri sana. Wao huanzisha hospitali nyingi na kuwapa maskini fedha nyingi, na kwa hospitali za watoto vilema duniani, na kuwa na ni vigumu kuweza kuwaona kama wanafanya kazi mbaya ambao wanafanya kazi hii nzuri. Na ni vazi bora ambayo yapaswa kitu kingine kiweze kufichwa ili kisiweze kugundulika. Kwa hivyo popote unapoona Uyohane wanaposema kwamba inatoka kutoka katika Yohana Mbatizaji, basi huwa naichukua kwa tuhuma. Kwa hivyo wanamafundisha mawili, moja kwa watu wa ndani na nyingine kwa watu wa nje. Kitabu Morals and Dogma inasema Watemplars walituhumiwa kwa kutemea mate Kristo na kumkana Mungu na kufanya matusi na mazungumzo na mapepo za kike wakiabudu sanamu za kuogofya. Tuliweza kujadili hayo yaliyopata. Na inajulikana jinsi ambavyo Jacques de Molay na wenzake walivyoungua katika moto, lakini kabla ya kuuawa, mkuu wa mpango huu wa upotevu alianzisha kikundi cha occult hermetic ama umasonry wa Kiscotland. Huwezi kuwa na chanzo kama hii. Kwa hivyo kulingana na Albert Pike, Ufreemason uliendeleza urithi wa Watempla. Katika giza la gereza, huyu mkuu aliweza kuanzisha makanisa mane: Naples, Edinburgh na Stockholm, Paris, na jina lake lilikuwa linaitwa JBM. Iliweza kupatikana katika vikundi vya kwanza na ilikuwa ni moja ya ndiyo asili ya Kifreemason ya kisasa. Hiyo ni kutoka kwa wenyewe. Kwa hivyo wa Templars hawajakufa, lakini bado wako hai. Ni kusema kwamba hata katika ibada ya Kiyok kuna kiwango ambayo inaitwa ya Watemplar. Kwa hivyo jambo hili lipo. Sayansi ya uchawi na shahada hii 32 ya juu kabisa ya Kifreemason, kuna moja ya juu, shahada ya juu ya 33, lakini ni shahada ya heshima. Kwa hivyo ngazi ya juu ni ya 32. Morals and Dogma inasema sayansi ya uchawi wa mamajuzi wa kale ilifichwa chini ya vivuli vya siri vya kale, ikawekwa wazi kwa njia isiyotimilifu na Wagnosti, yani hawaonyeshi wazi kabisa, ikadhaniwa kwamba yalikuwepo katika makosa ya Watempla, nayo yameshirikishwa katika matambiko ya juu ya Kifrimasoni. Kwa hivyo nasikia hilo. Kwa hivyo kutoka kwa hawa wenyewe wanasema kwamba siri za Wamagi na vivuli vya siri vya zamani vipo na vinajulikana tu kwa Wafrimasoni wa juu. Hawa watu wa chini hawajui chochote, wanakuja katika kanisa wanadhani ni ya Wakristo, ikiwa na sura ya Kikristo na kwamba wao wanatenda mema kwa wengine. Hapa ni San Salvador, ipo pale Mallorca, ambapo wa Templars bila shaka waliweza kupata ulinzi chini ya mfalme wa Kihispania. Na unapoingia ndani ya hekalu hili utapata madhabahu ya kanisa hii. Kumbuka kwamba wa Templars walikuwa ni kikundi cha Wakatoliki, jinsi ambavyo wa Jesuit walipo, kikundi cha nguvu. Hawa pia walikuwa ni kikundi cha nguvu wakati huo, waliodhibiti tu sio jeshi, bali kwa sababu walikuwa wa knights, bali waliweza pia kudhibiti masuala ya kifedha. Utaona tai mbili ilikuwa ni moja ya ishara yao, na yani vichwa viwili. Janus alikuwa na vichwa viwili, aliona mbele na nyuma. Na unapoingia katika makanisa mengine utapata katika madhabahu, utaona angalia pale katika madhabahu pale Mallorca. Hiyo ni Rosicrucianism. Rose ni ishara ya Mungu wao, na huwa sikasirishi kuhusu alama hizi. Ikiwa basi nitakasirika, basi itabidi nitupe kila chochote kutoka katika nyumba yangu, kwa sababu yana ishara ya vitu hivi. Tunaishi katika dunia hii na sio lazima tuwe sehemu ya dunia hii. Tunaweza fanya mambo ikiwa kuna ishara juu yake au la, kwa sababu alama hizi hazina maana yoyote, lakini ni vizuri kuweza kujua, kwa sababu ni vizuri kusoma lugha hizi. Hapa kuna mafundisho ya kichawi ya Rosicrucianism ambapo utapata Maziforat Ambayo ni vikundi ambavyo unaweza fikia, na hii ni ukabali, na lazima ueleze kwanza katika ukabala si Bwana ambaye ndio mtawala wa kweli, bali ni Lucifer ambaye ndio mtawala wa kweli. Tutaweza kujia baadaye jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea katika mafundisho yetu. Sephiroth ndiyo mianga yake ama jinsi inavyoonekana. Hebu tuulize Morals and Dogma jinsi mambo haya ya kikabala ni nini, ambaye inaitwa Kabala takatifu siku hizi. Talmud inaitwa Talmud takatifu na Biblia inaitwa Torah. Jambo la kutisha, Biblia inaitwa Torah na kitabu cha sheria ambacho haikuwa popote katika Biblia inaitwa Talmud takatifu, na kitabu cha kimashetani inaitwa Kabala takatifu. Na ningependa kuingia na niweze kuambia kwamba kuna marabi wachache tu ambayo si wakabali. Kabala takatifu au utamaduni wa wana wa Seth, na hii sio kweli. Kutoka katika mafundisho haya inamaanisha kwamba Seth alikuwa amepoteka. Wanaibadilisha wakisema kwamba alikuwa ni mfundwa. Kwa hivyo kulikuwa kuna mafundisho ya ndani kwa waliofundwa na kuna mafundisho ya nje kwa wajinga, ili kuwafanya tu wawe na kazi. Utamaduni wa wana wa Seth iliweza kupitishwa kutoka njia ya Wakaldayo na Abrahamu, ikafundishwa kwa ukuhani wa Misri na Yusufu, zikarejeshwa na kutakaswa na Musa, ikafichwa kwa ishara kwa Biblia na kufunuliwa na Mwokozi kwa Yohana, naye akaziandika kwa ishara kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo sasa wamebadilisha kila kitu. Abrahamu, Yusufu, Musa walikuwa watu waliofundwa, na kwamba walichokifundisha kwa watu ilikuwa ni ya kimchezo tu, ili kuwafanya wafurahi, ili kuwafurahisha tu, lakini kwa ndani walikuwa na mafundisho mengine. Na hiyo sio kweli, kwa sababu Musa aliandika Torati na kila kitu walichoamini ni kinyume cha Torati, na Wakabala kitabu hicho kinapindua Torah juu chini na inakifanya iwe kitabu cha kichawi. Taa tatu kubwa katika loji ni ishara kwetu ya nguvu, hekima na rehema ya Mungu. Ni ishara ya kwanza tatu ya Sephiroth kulingana na Kabala. Kwa hivyo ukobala ni kitu cha kati katika hadithi hii. Kila loji ya Freemason ni hekalu la dini na mafundisho yake ni maelekezo ya dini, lakini wanaambiwa kwamba sio mafundisho ya dini, lakini hapo inasema kwamba ni hekalu la dini na maelekezo ni ya dini. Ni dini ya kweli iliyofunuliwa kwa mababu wa kale, na utaangalia kwamba wamebadilisha mambo hayo juu chini ili waweze kuwa wa ibada wa mashetani, ili kuweza kuwafundisha watu mambo haya ambayo umasoni umeweza kufundisha kwa miaka mingi na itakayoendelea kufundisha ungalipo muda. Hebu tuulize maswali fulani na tuwaulize wamasoni, na vitabu tutakayotumia ni watu wa juu mno ndio walioandika, na wa Freemason ambao wataulizwa maswali haya watakuwa ni wa shahada za juu. Kwa hivyo Albert Mackey aliyeandikwa Encyclopedia ya Freemason, hauwezi pata chanzo kizuri kama hiki, na loji nyingi hizi zina encyclopedia hii, na alikuwa wa shahada ya 33, ni kusema kwamba alikuwa mfundwa. Je, Ufreemason ni kikundi cha Kikristo? Ufreemason ingekuwa kikundi cha Kikristo, Wayahudi na Waislamu na Mabrahma na Wabudhi wasingepokea mwanga wake. Kwa hivyo sio kikundi cha Kikristo. Je, kwa nini Biblia ipo? Ni ishara tu ya zile Sephiroth tatu. Je, ni ya Ukristo? Ufreemason sio Ukristo wala mbadala wake. Ni nini basi? Morals and Dogma. Kukataa mambo haya ya ukabala, unosti na shule ni dini na falsafa za kimasoni. Hauwezi pata njia nyingine kama hii. Kwa hivyo ukabala ni dini ya wa Freemason, na ukabala hutumika kwa njia kwamba watu waamini kwamba wanachokiamini kipo katika Biblia.
Ufrimason inafuta mwanga, itafuta hizi, inawaongoza kwa ukabala ya ndani na falsafa hii ya kitambo. Mwanachama atagundua mianzo ya mafundisho mengi. Dini zote zenye itikadi, yani Uislamu na dini nyingine, ina mianzo yake katika ukabala na ni inatoa marejeleo ya Illuminati, yani waliopata mwanga. Jacob Bonner, Snebon, Saint Martin na wengine wameazima kutoka katika ukabala na siri za kimason zimetoka pale na ishara zake. Hakuna ubishi hapa. Umason wa kweli hafuati dini yoyote, hawezi kuwa Muislamu wala mtu mwingine. Anatambua kupitia mwanga wa uungu kwamba dini yake ni ya kimataifa. Kristo, Buddha au Muhammad ni majina tu. Anatambua nuru aliyo nayo na sio wahusika. Anaweza kuabudu popote na mbele ya madhabahu yoyote, iwe ni kwenye hekali, msikiti au kanisa, akijua umoja na ukweli wa kiroho. Huyo ni Manly Palmer Hall akiandika pale. Je, unaangalia sehemu baraza la makanisa linatokea ili kuunganisha madini zote pamoja? Je, unapata mwanga pale? Mguu kwa mguu, goti kwa goti, titi kwa titi, mkono mgongoni na kichwa sikioni. Haya yanafanana matambiko ya kichawi ya Kidruidi ya uchawi, na yanafanana na yale ya Kigarenian na Alexandrian. Kumbuka Alexandria, hapa ndipo mafundisho ya kioccult, yani ya kimashetani, yaliweza kuwekwa na yalipatikana pia Roma, na vitu vingine vyote viliharibiwa katikati hapo. Na sehemu ambapo Ukristo ulikuwepo uliweza kuharibiwa na Uislamu ukachukua. Na kutoka Alexandria na baadaye kutoka Roma waliweza kupata dini hizi. Kupitisha kwa jina la siri kutoka kwa mdomo hadi sikioni ni moja ya maneno ya zamani ya kichawi inayopatikana katika neno la Kiebrania, yani Kabbalah. Ni jina la siri. Umasoni hauna uhusiano wote na Biblia, haukujengwa kwa msingi ya Biblia, la sivyo ingekuwa kitu kingine. Yani kitabu Digest ya sheria za kimasoni. Biblia iko pale kama ishara tu. Je, kumhusu Mungu na mwanawe Yesu Kristo? Binadamu kwa jumla ndio utu wa Mungu. Kwa hivyo hapa tunapata wamasoni wa juu wakiweza kutoa mambo yao. Je, umeweza kusikia manifesto ya kibinadamu na ubinadamu kwa jumla? Na hii ni moja ya nukuu kuu katika Morals and Dogma. Nilisoma kitabu hiki na ni kusoma kukuu huku, lakini singependa mtu yeyote aweze kusoma, ni chungu mno. Biblia ni sehemu ya lazima katika loji ya Kikristo. Hii ipo katika, kwa sababu ni kitabu kitakatifu katika dini ya Kikristo. Pentateuch ya Kiebrania katika loji ya Kiebrania na Korani katika loji ya Kiislamu ipo madhabahuni, na moja kati ya hizi na mraba na dira ikieleweka vema ndiyo mianga mikuu ambayo itamuongoza Mfreemason. Aha, kwa hivyo ni gani? Ni gani kati ya hizi tatu? Kwa hivyo tuna uchaguzi tatu, inaweza kuwa ni Biblia au Pentateuch au ni Korani. Ningependa kudhihirisha jioni hii ya leo nini hasa mwanga huu anaosema. Ufrimason unafundisha kwamba wokovu wa Mfrimason upo mkononi mwake. Watu kama Hiram Abif ni viongozi tu ambavyo wanakuwa na matambiko ya kumfufua Hiram Abif, ni viongozi tu, lakini lazima kila mtu ajiokoe yeye mwenyewe na kujijengea vazi lake la kiroho apendavyo. Kila mtu basi ni mwokozi wake binafsi Kwa sababu asiyetaka kujiokoa hata okolewa. Kwa hivyo tunapata wazi hapa, je, tunamhitaji Yesu Kristo sasa? Hatumhitaji tena. Mwandishi huyu, mwandishi wa kimasoni etc, anakiri kwamba shujaa masoni husimama peke yake bila kusaidiwa na historia wala utamadifu, na tunapatana kwa Hiram Abiff, yaani huyu Hiram Abiff ambaye anafufuliwa katika matambiko, anaitwa kutoka kwa kaburi na anapokea mwanga mpya, anapata na kupatana na Osiris wa Misri, Mithras wa Uajemi, Bacchus wa Ugiriki, Dionysius wa Waatifas na Attis wa Wafrigian, ambayo mateso yao, vifo na kufufuka kwao ilisherekewa na watu hawa. Kwa hivyo mafundisho ya Dani yalikuwa ya kale ambayo iliweza kuiga wokovu wa Yesu Kristo, ndio dini ya Wafreemason. Kwa hivyo ni upagani wa zamani ambaye ina Mungu mwingine. Kwa hivyo tunaweza juaje ikiwa watu hawa walikuwa na ibada sawa na namna Yesu alivyopitia? Je, tutajuaje ya kweli? Jibu lipo katika kitabu cha Danieli katika sura ya 8 na 9, ambayo inatoa muda sahihi wakati ambapo Masihi atazaliwa na mazingira yake. Na ndipo Wayahudi walipotia laana juu ya yeye atakayehesabu wiki zile 70, kwa sababu wangejua Masihi halisi. Kwa hivyo wao hawa hawezi kuhitimu kuwa Masihi kwa sababu Masihi wa kweli aliweza kutabiriwa. Hivyo tukapoangalia katika ishara yao utakuta Obelix ambayo ni ishara ya uume wa Osiris ambao uliweza kupotea alipoharibiwa na Isis akamjenga na kumjenga upya, na aliweza kupata mimba kupitia Horus na kumzaa Horus. Hapa tunaona katika Misri utaona Tora na utaona mishamaa 10 na utaona piramidi, ibada za Kimisri na ibada za kujua katika mifano yao. Hapa ni ibada ya kumfufua ya Hiram Abiff. Hapa ni kitabu historia ya Freemason, na angalia ishara pale, utaangalia jicho lile la kuona ambaye ni ishara pia wa Kijesuit. Kumbuka kwamba Wajesuit ndio waliotengeneza Freemason, wakaweza kuandika matambiko yake, na tuliangalia katika nukuu na tuliweza kujifunza hivyo jana. Hapa ni ishara wanazotumia, alama zao, na utaweza kuangalia baadhi yao. Alama hizi zilikuwa na maana mbili, ya ndani na kila kitu tunachotumia hapa ni nukuu za kweli, ya ndani na ya nje. Ile ya ndani ndiyo iliyokuwa ya kweli na ya awali na iliyoelekewa na wachache na kulindwa nao. Ile ya nje, yani ile ya wajinga, ya wapumbavu wasiofundwa, ilifumbuliwa ama kubadilishwa kwa ajili ya wengi. Siri zile za kale zilikuwa na mshikamano na dini zile za kale, ilihusu siri fiche katika dini za hapo awali. Siri hizi zilikuwa ni maendelezo ya mfumo wa ibada za ngono iliyohifadhiwa na wateule wachache. Kwa hivyo, hapo awali tuliweza kuona matambiko yakiendelea, ambapo watu siku hizi wanajikusanya uchi katika misitu, marais wa nchi ambao wanaongoza dunia sasa. Tuliweza kuona hapo awali na mambo hayajabadilika. Yaani hao watu wanadanganywa, masoni wanadanganywa. Hebu tuende katika kitabu Moral and Dogma, ukurasa huo. Vitengo vya samawati, yani vitengo vya kwanza vile, ni eneo la nje la hekalu. Baadhi ya alama zile huonyeshwa kwao, lakini hebu angalia hapa, hupotoshwa kimakusudi. Lengo sio kwamba waelewe, lakini lengo hasa ni kwamba wadhani kwamba wameelewa. Ndio maana hawapi hawa watu wa chini kitabu hiki, kwa sababu kitaweza watisha. Lakini maana zao hasa Ni kwa wakuu wa Freemasonry. Siri hizi zimefichwa kwa vizazi vingi tangu zama za vitengo vya juu. Kwa hivyo ni wa Freemason wa juu tu ndio wanaojua. Hakuna mtu atabishana na hili. Nimewakutana na Wamason wengi ambao wanakasirika na jambo hili, lakini wanaposikiza mambo haya wanasema hii ndio ukweli. Najua Wamason wengi ambao wamekuwa Wakristo wazuri kwa sababu ya mafundisho haya. Kwa hivyo ni muhimu. Kuna watu wengi ambao katika makundi haya ambao wamedanganywa. Umasoni kama dini zingine za siri za Uhemeti na Alchemy imeficha siri zake ila tu kwa wakuu na wateule wachache, na inatumia maelezo ya uongo za ishara hizi kuwapotosha wanaofaa kupoteshwa. Kwa hivyo wajinga tu. Kuficha ukweli inayoitwa mwanga ili kuwavuta mbali nayo. Ukweli sio kwa wasiofaa, la sivyo wataipotosha. Kwa hivyo umason huficha siri zake na kuwapotosha wafasili kimakusudi. Morals and Dogma, ukurasa wa 104 105. Pale mwanzo kabisa. Imetoka pale. Kuna kitabu hiki cha Kimason pale Ujerumani na inatuambia nini hasa wanachokifanya. Mfreemason kutokana na vifaa vya lodge, tazama Mason mkuu ambayo uso wake hauonyeshi siri za umasoni, rahisi kwa wengi kusoma na kuona, lakini wachache tu ndio wanaoyajua, licha zinaonyeshwa wazi. Kwa hivyo ni siri ama ni lugha ambayo waliweza kutengeneza kwa sababu Mungu alichafua lugha na kwamba Mungu hataweza kuchafua tena. Hebu tuende katika alama fulani hapo ili tuone tunafika wapi. Kuna panga pale, cornucopia, pembe ya mengi, kuna pentagramu, kuna dira na viwanja pale, kuna G ambao wanasema inasimamia Mungu, lakini inasimamia kanuni ya uzazi, ni chombo cha uzazi cha uume yani. Na hii inasimamia uume na uke. Unapokwenda nyuma katika dini zingine, kwa mfano unaenda katika nchi ya Uchina na ukaangalia katika Mungu jua ambayo inalingana na Osiris, na hapa ni Fuxi na Nuwa, na wapo pale katika mchoro huo, na utaona Fuxi na Nuwa wanabeba dira pale na mraba, na ni alama ya Mungu wa kike na wa kiume. Kwa hivyo katika makanisa ya dunia inavutia sana hapa. Hii ilikuwa ina jengwa upya na kampuni inaitwa IKE, na ni kampuni ya namna gani? Ni ya kimasoni. Hapa ni vazi hili, na vazi hili lina alama mbalimbali, na utaona jua na utaona nyota pale, na utaona dira na mraba, na bila shaka kuna neno ama herufi ma iliyofichwa na ni sigma kwa upande. Lakini wa Freemason bila shaka katika lugha zote Ufreemason huanza na ma, herufi ma. Na sio vizuri kwenda ndani mno, lakini ni vizuri tuweze kutambua. Funguo ni maarufu, utapata katika dini nyingi, tao za kiuchawi, njiwa ikiwa na matawi ya mizeituni. Hizi zote pale zinatoka katika umasoni. Na nyundo na mundu ni sehemu ya alama za kifreemason, na unajua hii inapatikana wapi, na utaweza kuweka mraba huu namna ya mundu au kwa namna nyingine. Jicho linaloona, pentagram, pembe tano ni maarufu sana. Hizi ni za kichawi. Siku hizi tuna majengo mengi yaliyojengwa kipentagoni, na utaona pale takwimu ya Kiyohansen, utaona Yohana Mtakatifu, na ni ishara ya kitu kingine.
Na iko na X na ina msalaba. Hebu tazama msalaba huko kwa makini, ni msalaba iliyowekwa juu chini, yani ushindi juu ya Yesu Kristo. Tutaweza kuzungumzia hayo baadaye. Na nyundo na mundu zilizo juu chini, misalaba, G na mambo mengi ya kuvutia, jua, mwezi, nyota na mifano mingi hapa. Na utapoenda katika bodi hii na utaona shahada za kwanza na pili, kuna alama nyingi humu, jua, mwezi na nyota ambazo zimepishana, na kuna hexagram, pentagramu na nyota ipo upande wa mashariki. Kwa wasiofundo wanaambiwa kwamba ni nyota ya Bethlehemu, lakini kuna tatizo ukifikiria kwa kimakini. Mamajusi walitoka mashariki wakitembea kuelekea kwenye nyota. Je, nyota ilikuwa upande gani? Ilikuwa upande wa magharibi. Kwa hivyo ni nyota nyingine ambayo iko upande wa mashariki, na Biblia inalaani wanaoomba kuelekea mashariki kwa sababu iliwakilisha Mungu jua. Na nyota hii hapa kwa upande wa mashariki ni nyota inayoitwa Sirius, nyota anayeng'aa sana, ni nyota mwenye mwanga, ni ishara ya Lucifer. Sayari inayong'aa mbinguni ni ipi? Inaitwa Venus. Ni Venus, ni inaitwa nyota ya asubuhi. Kwa jina ya nyota ya asubuhi ni ya kiume, na Venus ina jina la uungu wa kike. Kwa hivyo ina uungu na uuke. Kwa hivyo mraba mweusi na mweupe ikimaanisha ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu binadamu amekuwa kama mmoja wetu, kwa sababu anajua mema na mabaya. Kwa hivyo wanaweza endelea kupitia ishara hizi, hatuwezi kupitia zote. Nguzo mbili, Yahim na Boaz, ambayo wanasema ni za nguzo za hekalu ya Suleimani, lakini inawakilisha Ziggurat kutoka Babeli. Nyoka anayezunguka pene na mduara au kutoka katika miduara ni ya kawaida kwa Waajemi wa Misri, wa China na Wahindi. Vishnu aliwakilishwa kama joka aliyejikunja. Kwa hivi ishara nyingi zao inazungumzia ishara za zamani. Nyoka aliye na mkia wake mdomoni ndiye nyoka wa kimataifa, mwokozi wa kimataifa anayeokoa watu, anayeokoa ulimwengu kwa kutoa maarifa kwa viumbe kujua mema na mabaya. Manly Palmer Hall, mkuu huyu wa Freemason. Kwa hivyo ni joka huyu anayekupa ujuzi wa mema na mabaya, na yeye ni mmoja ambaye anaitwa Mungu. Utaona vichwa vya watoto, mzunguko wa maisha, kifo ni kuzaliwa tena tena. Anaangalia mbele na nyuma, mara nyingi ana ni nusu mweupe nusu mweusi, ikiwakilisha maarifa ya nuru na giza. Na kama utamwabudu upande wa giza au utamwabudu upande wa nuru, haimaanishi haina utofauti yoyote. Ndiyo maana wanao waabudu upande wa mwanga wanaoitwa wa Luciferi, na wanaoabudu upande ule mwingine wanaitwa wachawi na wasatani, na ni marafiki wakubwa kwa sababu Mungu wao ni mmoja. Kwa hivyo haijalishi unamwabudu upande gani, kwa sababu ni Mungu yule yule. Funguo hizi za kiulimwengu, jibu la mbinguni na kuzimu. Alama za kipagani zinapatikana katika Freemason. Utaona Hermes anapatikana pale, na makatidro zote za Kijesuit zina alama ya Hermes. Na umasoni unasema unatumia ibada za ya kimasoni, Hermes, mwana wa Mes, mwana wa Ham. Hatuna muda wa kupitia mambo haya yote. Jupiter, Mars, Mercury, ishara hizi zote zinawakilisha miungu. Morals and Dogma, ukurasa wa 451, yani shahada ya 32. Picha ya mke mme ni ishara, yani mke mme ni ishara ya sifa mbili ya Mungu wa zamani, mzalishaji. Kumbuka kwamba wa Knight Templars waliweza kumwabudu Baphomet aliyekuwa ni mke mme, mzalishaji na mtayarishi, kwa vile Brahma. Hatuwezi soma yote. Ukipitia Scottish Rite Freemason, shahada ya 32 inaitwa ya enzi kuu, ni ya heshima kwa wa Freemason, na lazima uwe mfundwa mkuu, na ungepita chini pale ungeona mtukufu huyu wa siri, na uende chini chini hadi utakapofika hapa.
katika vikundi vya blue ambayo inaitwa Master Mason na nyingine hizi. Na unaweza panda katika ngazi hizi bila kujua unamwabudu nani. Kuna kikundi cha vijana ya Kifreemason itwayo Demolay. Jambo hili linashangaza. Huyu ni bwana aliyehukumiwa kifo kwa kutembea msalaba mate na kutenda mambo ya kilawiti, na ndio kikundi cha vijana hao. Na inashangaza kwamba Billy Graham alisema kwamba Wademolay hawa ndio wasomi wa vijana katika ulimwengu. Jambo la kushangaza. Knight Columbus tumeweza kuwaona wakiwa na fascia zao, tutaweza kuzungumzia baadaye hayo, ambayo inadhibiti mfumo wa kisiasa wa dunia hadi hapa Marekani. Na mkubwa wa loji hufikia kiwango cha kuabudiwa, na Biblia inasema kwamba usimuite mtu yote bwana, wacha tu Bwana anayeabudiwa. Makao makuu ya baraza ya madhehebu ya Scotland Freemason, hii utaangalia katika mlango, utaangalia nyoka upande, na inajulikana kama nyumba ya hekalu upande wa mashariki ya Northwest, anwani ya 16 huko Washington DC. Hapa ndipo wamasoni wakubwa wanapatana. Baraza la mawaziri la Marekani litakutana hapa ili kufanya uamuzi, na hapa ndipo uamuzi unapofanywa. Ni kitabu kinachoitwa Deadly Deception kilichoandikwa na James D. Shaw, aliyekuwa mwanachama, alikuwa wa shahada 33 na baadaye akaweza kubatilishwa na kuondoka. Anasema kwamba kiapo hichi hufungwa kwa kukunywa mvinyo. Naomba mvinyo huu uwe kwangu sumu sawa na juisi ya hemlock aliyokunywa Socrates, ikiwa nitakwenda kinyume na haya. Mwanachama aliyevaa vazi kama mifupa anaweka mikono yake kumzunguka mhusika na kusema, hebu mikono hii baridi inizunguke milele ikiwa nitakwenda kinyume na haya. Haya ni ishara ya Kifreemason. Utaona alama hizi za siri. Hatutaangalia haya hapa. Ukidhani kwamba hii ni Volkswagen, ninakwataza. Haya ni V mbili, moja ndani ya nyingine, ikiwakilishwa miungu hizi. Ukidhani hii ni bendera ya Uingereza, ni bora ujue kwamba Uingereza ni nchi ya Kimason, inadhibitiwa na Wamason na dini yake yote. Haya ni ishara. Utaangalia Aquarius pale. Ukidhani kwamba hii ni nyota ya Daudi, na ningependa ujiulize kwamba kwa nini kabla wa Mason nyota hii haikuwepo. Na ukiangalia hapa utaona ishara nyingi na hatutaweza kuzipitia zote. Kwa hivyo ukipata madawa ya kulevya ambayo yanasambazwa miongoni mwa vijana, utapata alama hizi na utadhani kwamba ishara hii ni ya Mitsubishi. Hawa watu wangekasirika ikiwa utaweza kuwahusisha na kupitisha madawa ya kulevya. Na utaangalia ishara hii VW, yani ni V mbili zilizowekwa ndani ya nyingine. Ni ishara za kichawi. Ni kusema kwamba madawa ya kulevya hugawanywa ama kusambazwa na shirika hili ambalo lina mshikamano na Freemason. Na ukidhani kwamba kwaya hii iliweza kufadhiliwa na Volkswagen, ni bora ufikiri tena. Hii inamaanisha kitu kingine, na ni watoto hawa wasio na hatia ndio wanavaa alama za kishetani. Hizi ni ishara za Aleister Crowley, utaona zinafanana. Kuna pentagram, alama nyingi pale. Utaangalia G na utaona kwamba kimsingi ni muundo, na utaweza kuijaza pale na utapata pentagram, na ukiibadilisha hivi utapata kitu unachotaka. Itakuwa ni mbuzi wa Mendes ukiibadilisha, yani upande wa giza, na bahati mbaya ule uume, na itakuwa ndio uume huu. Hebu tuulize kamusi ya kipagani ituambie inamaanisha nini. Pembe tano huchukuliwa na waabudu mashetani kama njia pekee ya kuita roho. Ikiwa sehemu moja ya nyota ipo juu, basi ni ishara ya wema, na Ikimaanisha kwamba mwito wa roho nzuri. Ikiwa itaelekea chini ni ishara ya uovu na inatumiwa kuita nguvu za uovu. Na inatumika ishara hii siku hizi sana hata katika bendera nyingi. Hebu tuulize kitabu kingine, Encyclopedia wa Freemason. Wa Freemason wa Marekani waridhia pembe tano kama pointi tano ya ushirika. Ni pentafla ya Pythagoras iliyoitwa takatifu, ni nyota ya wachawi. Ni uchawi. Inapatikana katika bendera, triangle mbili. Unaona mwanaume, mwanamke, nzuri, mbaya, Adam, Kadmon, ishara hizi zote. Mungu mtu. Na hapa tunafikia ili tuweze kujua maana ya hizi vitu ni nini. Hebu Mungu atusaidie tukapoendelea kuweza kujua ajenda ya siri ya Freemason ni nini. Tunakwenda kuona mafundisho rasmi ya Freemasonry. Tuliweza kuona tu mtazamo wa juu. Hebu tazama hii hapa. Ni muhimu kwamba watu wajitahidi kuwa Kristo zaidi kuliko kuamini kwamba Yesu ni Kristo. Ni wazi hapa. Katekisimu ya Kanisa ya Katoliki hili hapa, yani Katekisimu ya Kanisa Katoliki ya New York, kitabu kinaitwa Image Book, kina 195 ukurasa wa 129, nasema mwana wa Mungu alifanywa mwanadamu ili tupate kuwa Mungu. Mwana pekee ya Mungu alitaka kutufanya tushiriki uungu, alichukua asili yetu ili yeye alipofanyika mwanadamu apate kuwafanya wanadamu kuwa miungu. Shangilieni, tumekuwa Kristo. Sio katekizimu zozote zinaweza kuwa na hili. Usiangalie katika katekizimu ya kawaida, ni hii hapa, kwa sababu kuna fundisho la ndani na kuna fundisho la nje. Usisahau hilo. Manly Palmer Hall, mwana Freemason mkuu, mtu ni Mungu katika kufanyika. Uhindu unafundisha hivi kwamba kwa kubadilika kwako utabadilika, utakuwa Mungu na wewe utakuwa Mungu. Mwandishi mwingine wa Kimasoni anasema, tulieni jueni kwa mimi ni Mungu, kwa mimi ni Mungu, kitambulisho cha vyote katika vyote, umoja katika utu na ulimwengu, na kitambulisho wa binadamu Mungu. Hii ni kinyume na mafundisho ya Biblia kwamba dhambi italeta mauti, lakini joka anasema kwamba hamtakufa, kwamba mtakuwa kama Mungu. Kwa hivyo hii ni lugha ya joka na sio lugha ya binadamu. Ni mafundisho ya Lucifer, sio mafundisho ya Mungu. Mtu kamili ni Kristo na Kristo ni Mungu. Hii ni haki ya kuzaliwa ya kila mtu. J.D. Buck. Hebu tazama alama hizi, kuna hexagram pale. Ukiangalia upande ule, ukibadilisha, ukiweka mbele ya gari hamna tatizo. Pembe tatu ikiwa na pointi chini inawakilisha Mungu na inaitwa pembe tatu ya Mungu ama pembe tatu ya maji. Ikiwa na pointi moja juu huitwa pembe tatu ya dunia. Piramidi pembe tatu ama pembe tatu ya moto. Nembo hii huwakilisha mtu mkamilifu au Mungu mtu. Kwa hivyo dini fulani inapotumia pembe tatu hii katika ukabali inamaanisha kwamba sisi ni Mungu, kwamba nyota ya Daudi inamaanisha kwamba sisi ni Mungu. Ni kauli ya kutisha jioni ya leo. Ni kauli ya kutisha. Ikiwa pointi pembe tatu itaelekea juu inawakilisha Shiva muangamizi, inamaanisha moto unaotoka katika tanuru la mazishi kwenda mbinguni. Ishara hii ni ya kawaida kwetu hasa katika kitengo cha 30. Yaani ni vitengo vya juu wanaojua mambo haya. Ndivyo ambavyo Freemason tunafundisha. Kwa hivyo Shiva ndio Mungu anayewakilishwa na hilo. Tutaenda kujifunza baadaye. Kwa hivyo unapoona ishara kama hii, Sio ya kawaida jinsi tunavyofikiria. Utaona kwamba Ohio, yani utajua kwamba nchi hizi ni za kimasoni. Tumeweza kuangalia tai hizi na tumeona kwamba katika shahada za juu wanazitumia nembo hizi sana. Katika alama hii tunashinda, utaiona pale, utaona Maltese cross, utaona taji na msalaba ndani yake. Ni alama za kimasoni na utaipata katika makanisa mengi, hasa zile za Kipentekoste. Na pia utaona digrii mbalimbali za ukoo masonry. Kwa mfano utaona inatumika na shahada hili ni la Kifrimasoni ya kike ambayo inaongozwa na Freemason ya kiume. Ufrimasoni ni udugu wa kiume, lakini Masonry unaokubali wanawake na watu weusi. Hivyo kwa hivyo kwa watu wa nje inaonekana kama watu weupe ndio wana nguvu, lakini unapofika katika vitengo vya juu kuna story tofauti kwamba Nimrod aliabudiwa kama mweusi ama mweupe, na kuna machafuko yanayotokana kutokana na jamii. Kwa hivyo unaona kuna Ku Klux Klan ambayo ni inapinga weusi, na kuna makundi mengine ambayo yanapambana na wana weupe. Hii inaitwa ufikira za kinyume. Kumbuka kanuni zile za Kihegeli, unajenga msuguano ili uweze kuwa na mpango mpya duniani. Kwa hivyo ili kuunganisha jamii, basi ni bora kutengeneza machafuko miongoni mwa jamii hadi maumivu ya kujitenga izidi maumivu ya umoja. Je, unaelewa mawazo haya ya Kihegeli? Ni ya kutisha lakini nzuri, na haijalishi kama utawaua wengi ili kufikia lengo lako, kwa sababu mwisho ndio inayo maana kuliko mwanzo. Ni fundisho la kutisha. Kwa hivyo unapoingia katika ukoo masonry utaona ishara hii hapa. Kuna maneno ya kimasoni ambayo yanapatikana katika namna ya kichawi, utapata katika vyama vingine jinsi tulivyoona hapa. Ni Order of the Eastern Star, na hii ni kituo chao kikuu, makao yao makuu ya kimataifa, na ni hekalu ya kimataifa, ipo katika Washington DC. Na hii ni Prince Hall Freemasonry, ni wa Freemason ya watu weusi. Na mara nyingi wa Freemason hawajui kuhusu mashirika mengi madogo madogo yaliyoundwa. Kwa hivyo unapoenda juu katika Prince Hall Freemason utapata kitengo cha Knights Templar pale juu, inakwambia kitu fulani. Kwa hivyo wanatumia majina yale yale. Hii ni moja ya tovuti yao, hii haijachukuliwa popote. Na watu wa juu katika dunia, watu weusi ni wanachama wa Prince of Freemasonry. Kwa mfano Nelson Mandela, kama ungependa, hivi ndivyo wanavyoonekana, na hakuna kitu kwamba ni udugu wa kiume, na kuna vikundi vingine ambavyo hawajui kuhusu mambo haya. Hii ndivyo ngazi katika Ufrimason, na unaweza jaza yani viwango halisi kulingana na wao wenyewe. Hii ni kulingana na huyu bwana anaitwa Ayn Rand ambaye alikuwa mpenzi wa Philippo Rothschild. Yeye aliweza kujiua. Utu ni ngazi ya chini, waasi, YMCA, uskauti wote na kadhalika. Ina sehemu ya Kimason, Rotary, Simba na mingi tu. Simba bila shaka, simba wenye vichwa viwili, Janus. Na haya ni mashirika mazuri yanayoonekana kama yanafanya mambo mazuri. Kuna Jones Mason, unapoisikia uogope York Rite, Scottish Rite, B'nai Rite, Wayahudi, baraza la 500, baraza la 33, baraza la 500 linalojulikana kama Bilderbergers, na ya juu kabisa ni upapa, kwa sababu Wajesuiti wanaongoza kila kitu. Hapa ndiyo papa mbele ya harakati za uskauti, Na hii ndio shirika ambalo linawapa mashirika mengine wanachama, na wengine hawajui, usiwashtaki, lakini angalia ishara zao na alama zao, utaangalia umasoni ndani. Wa Freemason walio wanawake wa Kiframason kulikuwa Helena Petrovna Blavatsky, Annie Besant, Alice Bailey na Alison Bailey mume wake alikuwa anaitwa Foster, mwanachama wa shahada 32 na alikuwa sehemu ya umasoni. Alianzisha kampuni ya kuchapisha vitabu iliyokuwa inaitwa Lucifer Trust, ambao waliweza kubadilisha ikaitwa Lucis Front. Na huyu ni Helena Petrovna Blavatsky na huyu ni Alice Bailey, na hawa ndio waliandika mafundisho ya siri. Bila shaka wanapofikia mafanikio ya juu lazima wawe wanaume. Hivyo basi Annie Besant anajulikana kama ndugu Annie Besant wa shahada 33. Pia katika Umisri, ikiwa farao wa kike akawa farao, basi yeye alikuwa wa kiume. Hivyo basi Hatshepsut anaonekana kama na ndevu kwa sababu hawezi kuwa mungu jua bila kuwa mwanaume. Hivyo basi uasi huu Annie Besant na hawa pagani wengine Alice A. Bailey walikuwa ni wakuhani wakuu wa usasa, na alipata kupata njozi kutoka kwa Djwhal Khul akiandika mambo haya, na haya ndiyo maandishi yake. Bila shaka Blavatsky ni mmoja aliyeandike Isis amezinduliwa, mafundisho ya siri na vitabu vya kisiri vya kimasoni ambavyo haviwezi kupatikana kwa urahisi, lakini siku hizi unaweza zipata kuitafuta. Ningependa kuchukua katika loji kubwa duniani ambayo imekuwa makabazi ya makumbusho. Hii inapatikana Oklahoma. Ukiingia ndani utaona swastika, utasema kwamba ni amepinduliwa, inaonekana hivyo, lakini haimaanishi chochote, kwa sababu haimaanishi ile ya kubadilishwa inamaanisha mwanamke na ya upande ule ni mwanaume. Na utaona Mungu jua Ra, utaona jicho la kuona, na utaona sanamu hii inaweza kuwa ni ya kiume ama ni ya kike, aina tofauti, na ikiwa na kidole mdomoni, wanaosema kwamba ni usiri, ya kwamba usiweze kutoa siri ama uweze kutulia katika loji, lakini ni upuzi mtupu huo. Ni watu wa ndani tu wanaojua hii ni ishara ya Horus. Ukienda katika sakafu utaangalia pentagramu, pentagoni, na mbele ya sanamu hii inasema kwamba wasimamao hapa wasimama wakitazama mashariki. Kila mtu basi ana wajibu wa kutathmini roho yake. Kwa hivi ni ibada ya kuangalia mashariki ambayo inaenda kinyume na Biblia. Hapa utamuona Horus na anawakilishwa na kidole mdomoni. Dini yake ni dini ya waliofundwa na mavazi ya ngazi mbalimbali za kimasoni. Huyu ndio kamanda mkuu ambaye ana ishara hii hapa, na utaiona hapa. Huyu ni kamanda Henry Clausen, ni ishara ya Baphomet. Huyu ni Baphomet, yani mungu wa kiandrojeni, na utashangazwa jinsi ambavyo Baphomet yupo wapi siku hizi, na utaangalia yupo katika majengo ambayo ni baraza la makanisa yote duniani, ambayo katiba ya World New Order imeweza kutengenezwa. Hivyo ndivyo anavyoonekana, na Aleister Crowley alimchora hivi. Na ukiona katika jumba hili kuna IHS, yani ni ile ishara ya Wajesuit ambaye ni Isis, Horus na Set. Na dirisha hili katika mwanga ni mchana ni nyeupe na usiku ni mweusi. Ni mbinu maalum sana, na ukijua kwamba Osiris aliabudiwa kama mweusi ama mweupe, basi inaeleza hadithi hii. Kuna chumba cha Misri na ishara nyingi, na wana chumba cha kiasiri kwa sababu wanawakilisha dini zote zamani. Na kuna sanamu ya Albert Pike ya 162.
Ili kujifunza na kutafuta kutafsiri kwa usahihi alama ya ulimwengu ni kazi ya waseji na wanafalsafa, na ndivyo wanavyojua Mungu. Hivi ni kitabu chake Morals and Dogma. Niliweza kuipiga picha ili mtu asiseme kwamba nasema tu, bali na kitabu chenyewe. Na kinachonukuliwa hapa kinatoka katika vitabu hivi moja kwa moja. Katika ibada ya Kiscottish, fimbo hii huashirisha mamlaka ya mtu juu ya nafsi yake mwenyewe, kwamba sisi ni Mungu na tumhitaji Mungu. Na historia ya mawazo ya mtu ni historia tu ya kusoma sana, usijali kuhusu mengine. Hii ni maktaba, nilipiga picha ili kuona kwamba historia ya Freemasonry na Encyclopedia ya Freemasonry ni vitabu vya kweli. New Age ina ambayo imeweza kubadilishwa kuwa Scottish Rite, na ukiona pale utaiona kitabu hicho. Ni kwa nafsi yake tu kwamba Mungu anaweza pata furaha ya kudumu, kwamba sisi ni tunajiokoa wenyewe. Unapoona katika jumba hili la kulala kuna Jacques de Molay anaheshimiwa huku, Uroshi Crucianum, msalaba ndani ya ua, kwamba aliyeteseka ndi alikuwa Osiris wala sio Yesu. Na utaona tao za kichawi, na kwa mfano utaona simba na mabawa ya tawi, alama ya Babeli. Na ukiangalia hapa utaangalia tai mwenye vichwa mbili akiwakilisha miungu miwili. Hii ni cornucopia na inasimamia nini? Ni ishara ya mashirika mengi ya kisiasa. Ilikuwa ishara ya shirika lililoweza kuendekeza apartheid. Ilikuwa ni ya chama cha kitaifa cha Afrika Kusini. Inamaanisha nini? Hebu tuulize cornucopia inasema nini? Cornucopia ama pembe ya mengi ni ya jinsia mbili. Pembe ilikuwa ni ya kiume na ndani ilikuwa ya kike. Matunda ya ndani iliwakilisha uwezo wa uzazi wa mwanamke, yaani ni ishara ya uume na uke. Kwa hivyo tunapoangalia miungu hii lazima ukumbuke kuna Horus, kuna Isis, yeye ndiye anayesimamia juu ya joka, na Maria ndiye anayesimama juu ya joka katika Ukatoliki, Dionysius na mtoto kile kitu tu, na kuna hexagram na kadhalika, kuna miraba. Huyu ni mungu Hippocrates. Ungependa Horus, unamwona ako na cornucopia katika mkono wake na kidole chake kimevunjika ambayo ilikuwa inaelekea mdomoni kama kawaida. Kuna loji nyingine ya kimasoni ndani utaona ibada ya ngono, na kuna yin yang pale juu, na kuna chumba cha bluu, na kuna taa tatu peke yake, kwa sababu eneo la kaskazini ni mahala pa giza, na utakapoona Biblia yako vizuri utajua kwamba eneo la kaskazini ndio eneo Mungu alipo, na hapo ndio anaoweka giza. Na kuna room nyingi hapo wanaotumia hao watu. Kuna nguzo mbili ambazo zinawakilisha Yakin na Boaz, na juu yao utaona ishara za unajimu, na hii inaonyesha maana ya nini hii. Unajimu ni sayansi inayodai heshima ya msomi bila kujali wajibu wake kama sanaa nyeusi, na kwa maana kutafakari na sayansi ya uchawi. Kwa hivyo unajimu unainuliwa juu katika Freemason, lakini Biblia inaikataa na kuipiga marufuku. Kutoka katika sayansi hii, nembo kuu huweza kukopwa, loji yenyewe huwakilisha dunia na kupambwa na sanamu za jua na mwezi, na inawakilisha ibada ya ngono ambayo ndiyo siri kubwa. Kwa hivyo hiyo ni nukuu kutoka kwa Wamasoni. Utaona jinsi ambavyo wanafundwa na zinafanana na jinsi ambavyo Loyola alivyojionyesha mbele ya Papa. Hivyo basi hutoka moja kwa moja kutoka katika mila ya Kijesuiti. Utaona baadhi ya fahari na ukuu wa nyumba ya kulala ya wageni, na utaona ishara. Utaona moja hii ni maarufu sana, na utaona vikundi vingi vinatumia hivi, vikundi vingi vya michezo pia inavyotumia, kwa sababu vikundi hivi vinaongozwa na Wamasoni. Na utaangalia ishara za mikono, hatutaingia kwa hilo.
Hebu tuwaulize moja kwa moja. Tumeona katika mifano, tumeona jinsi ambavyo wamefanya, na tutakwenda kuuliza moja kwa moja kwa sababu watu wengi hawataelewa. Hebu tuwaulize wanaabudu nani? Je, Mungu wa Masoni nani? Eliphas Levi. Ni uchafu sana kumtaja shetani kuwa ni Lucifer. Lucifer ndiye roho wa upendo, mtetezi, ni Roho Mtakatifu. Naye Lucifer katika mwili ni malaika mkuu wa sumaku wa ulimwengu. Kwa hivyo Lucifer ndiye Roho Mtakatifu, Lucifer ndiyo mtetezi. Na Biblia inasema kwamba tuna mwakilishi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Lucifer anawakilisha maisha, mawazo, maendeleo, ustaarabu, uhuru. Lucifer ndiye Logos, neno, nyoka, mwokozi. Hii ni mafundisho ya siri na Helena Petrovna Blavatsky, ukurasa wa 171 225, na haya niko nayo. Ni shetani ambaye ni mungu wa dunia yetu na Mungu pekee. Haya ni mambo ya wazi kabisa. Hebu tumuulize Albert Pike moja kwa moja. Alikuwa na shahada ya 33. Lucifer ndiye mbeba nuru, jina la siri alilopewa roho huyu wa giza. Lucifer mwanga wa asubuhi ndiye aliyebeba mwanga, nayo anaitia upofu mioyo iliyojaa uchawi. Usitie shaka. Kwa hivyo Mungu wa Freemason ni nani? Ni Lucifer. Albert Pike, kitabu Morals and Dogma. Shetani ni uishaji wa kufuru na ibada ya sanamu. Kwa waliofundwa yeye sio mtu, ni nguvu. Je, umewahi kuangalia filamu inayosema nguvu na ziwe nanyi? Biblia inasema kwamba msitajwe, maana shetani mwenyewe hujigeuza kuwa malaika wa mwanga, wa Korintho wa pili. Hebu tuingie ndani. Haya ndiyo maelekezo kwa halmashauri kuu ya 25 duniani iliyotolewa mwaka wa 1889. Tunasoma ifuatayo. Albert Pike, kiongozi wa Freemason na mwanzilishi wa Biblia ya Freemason, tutakachowaambia halaiki ni tunamwabudu Mungu, lakini ni Mungu aabudiwe bila mapokeo. Na kwenu nyinyi wakuu, tazama hapa kwa makini, tutaenda polepole. Na kwenu wakuu tunasema hivi kwamba myarudie kwa ndugu zenu wa 32, 31 na 30. Tazama, inasema mnaweza, haimaanishi kwamba wanafanya, wanasema wanaweza. 32, 31 na 30, kwamba umasoni sisi lazima idumishwe kwa mafundisho ya kishetani. Ikiwa Lucifer sio Mungu, je, Adonai, yani yule mwingine, yani Yesu, yeye huyu mwingine Yesu ukipenda, ambaye matendo yake yanaonyesha ukatili na chuki kwa wanadamu, alileta gharika, kaharibu Sodoma na Gomora, eneo zuri, eneo la amani kama San Francisco, na makuhani wakamkejeli. Ndio, Lucifer ni Mungu, bila shaka Adonai ni Mungu pia, kwa sababu nuru haiwezi kuwepo bila mwanga. Swali: je, Masoni anajua anamwabudu nani katika shahada ya ngapi? Ya 30, 31, 32 na 33.
Will know who he worships, yes or no? Is that clear?
Mfrimason wa 33 atajua anamwabudu nani. Je, ikiwa nitakuonyesha Wafrimason wa shahada 33 ni kina nani, je, utabadilisha maoni yao kutokana na mafanikio yao? Je, unadhani ni jambo la muhimu?
If you were to find out that the greatest preachers in the world are 33
Je, ukigundua kwamba wahubiri wakuu wa kisasa ni wa Freemason, utafanya nini?
politicians of the world are 33.
Je, utafanya nini ukiwa utafahamu kuwa wanasiasa wakuu ni wa Freemason?
Your perception somewhat?
Je, itabadilisha mtazamo wako?
Say is Yahweh
Jina la kweli la shetani ni Yahweh iliyopinduliwa, kwa sababu shetani sio Mungu mweusi, lakini ni kinyume cha Mungu. Kwa waliofundwa yeye ni nguvu fulani, lakini sio mtu. Albert Pike, Morals and Dogma, ukurasa wa 102.
Kumtambua Mungu, Wakabala walifikiria kuwa yeye ni giza la kishetani. Kitabu hicho ukurasa wa 740.
Rebellious spirits
Hiyo ndio wamuitavyo mwalimu mkuu wa roho asi na kuapisha utoke ulipo duniani uje unene nami.
The Mason learns that the key to the warrior on the block.
Masoni anapotambua kuwa siri ya shujaa ni kwa kutumia nguvu za kuishi vizuri, huwa amejifundisha karama kuu. Nguvu za kishetani zipo mkononi mwake na lazima athibitishe kwamba ataitumia vyema.
Tubal Cain,
Lazima afuate njia za baba yake Tubal Cain, ambayo hatujafikia ndani, ambayo kwa nguvu nyingi za vita Mungu aliufua upanga wake kwa jembe. Kwa hivyo unaanzisha vita na machafuko ili wote wakubali kuacha vyote na kujiunga na himaya kubwa ya kishetani. Je, unajua kilichomkashia shetani sana? Mungu alipotenganisha mataifa
it gave him 4.5.
limekuwa tatizo kwake. Imemchukua takriban miaka 4500 kuleta mambo haya.
The devil is now called darkness by the church. Notice that this is a quote.
Shetani ndiye anayeitwa giza na kanisa. Tazama nukuu hii ni ya Blavatsky. Hakuna chanzo kama hii hapa. Hii ni mafundisho ya siri ukurasa wa 76. Shetani ndiye anayeitwa giza na kanisa, lakini katika Biblia anaitwa mwana wa Mungu, nyota wa asubuhi, Lucifer, Isaya. Wanabadilisha mambo. Nitakuonyesha hivi karibuni. Kuna falsafa kwamba malaika mkuu wa kwanza alitokana na machafuko aliyeitwa Lux, mwana wa asubuhi anayeng'aa. Kanisa ikamgeuza kuwa Lucifer au shetani kwa sababu ni mkuu kuliko Yehova, na kutolewa kafara kwa mafundisho mapya. Wasiofundwa wanaitangua Biblia
The devil is
na waliofundwa wanaibadilisha kwamba shetani ndiye Mungu wa kweli na Yehova ndiye yule mbaya.
Back it up. Blavatsky's Secret Doctrine, page 7.
Naam, hebu tuone kama tunaweza kuthibitisha haya. Blavatsky katika kitabu kile, Jehova kwa undani ndiye nyoka au joka aliyemjaribu Hawa, joka aliyeitwa mwanga wa astral ambaye ni hekima ya machafuko. Kwa hivyo shetani ni hekima ya machafuko, lakini Jehova ndiye mbaya. Kwa hiyo Biblia inabadilishwa juu chini. Jehova ndiye aliyemjaribu Hawa na sio nyoka.
Volume 2, the philosophical system
Blavatsky, mafundisho ya siri. Mifumo ya kifalsafa ya Kinoskia na ya Kiyahudi ya zamani na Wakristo na Wanazarene yote yakijumuishwa yanaonyesha mtazamo kuhusu Yehova mbali na mafundisho ya Mungu kwamba alitambulishwa na uovu. Kwa hivyo Wanosi waliamini kwamba Jehova ni mbaya, Lucifer ndiye mzuri, waliabudu shetani. Mafundisho ya siri kitabu cha kwanza, nyoka wa Edeni na Bwana Mungu wanafanana. Kwa hivyo Mungu ndiye joka, yeye ndiye mtu mbaya, wamebadilisha. Na hivyo Jehova na Kaini ni mmoja. Kaini ndiye muuaji na muongo.
Jesus is the murderer and the liar.
Kwa hivyo nani muuaji na muongo? Yesu Kristo ndiye anayepewa sifa hizo, na kwamba shetani ndiye mtu mzuri.
The appellation Satan, an adversary from the word
Mafundisho ya siri. Jina shetani kwa Kiebrania inamaanisha shetani ambaye ni adui na mkatili kwa miungu mingine. Jehova na siye joka anayezungumza
and is at the worst.
na maneno ya huruma na ya hekima, na yeye ndiye adui ya watu.
Therefore Jehovah was called by the Gnostics.
Hii mambo ya kutisha. Hivyo basi Wanosti walimuita muumbaji wa mmoja na Ophimomos, nyoka, shetani na mwovu.
On and on and on and on. He calls him a Jehovah.
Kuna mengi ambayo tunaweza kutaja, tunaweza zidi kwenda. Anamuita Jehova jitu.
My God, Frankenstein.
Jambo hilo sio zuri, kumuita Mungu wangu jitu.
True name of Satan is.
Jina la kweli la shetani kulingana na Wakabala ni Jehova lililopinduliwa. Nataka kuambia kitu katika hotuba juu ya Waislamu itakayowashangaza. Shetani sio Mungu mweusi bali ni kinyume wa Mungu mweupe.
Weusi na weupe hauna uhusiano wa rangi, bali ni mwangaza. Tunaweza kuendelea tena na tena. Kuna jambo lingine hapa la kupendeza. Jehova anajulikana na hawa watu wa ndani kwamba Yehova ni Satan na Mikaeli na jeshi lake, Shetani na malaika waasi.
One who
Kwa Mikael inayomaanisha aliye kama Mungu ndiye Shetani na malaika wake.
he's setting up his kingdom down here.
Na Shetani na malaika zake wanasimamisha ufalme wao hapa. Biblia inasema Mikaeli ndiye mkuu asimamaye upande wa watu wako, naye atasimama siku moja kumaliza uovu. Kwa hivyo mambo haya yamebadilishwa hapa. Mikaeli ikimaanisha Yehova mwenyewe, mmoja wa roho wa chini. Wanamchukia Kristo. Sawa na Watempla wanatemea msalaba mate. Ikiwa huamini maneno ya Blavatsky, basi twende kwa Morals and Dogma. Mungu wa Agano la Kale anawakilishwa kama muovu.
I don't have to repeat
Anayarudia maneno yale yale. Hebu tuendelee.
the Bible.
Wakristo wa kwanza kwa udogo walielewa sura 4 za kwanza kwa namna ya kindani, ikimaanisha,
That not only was
hebu tuangalie kwa ndani, ikimaanisha kwamba hakukusudiwa dhambi kwa kutotii na kwamba joka alikuwa Bwana Mungu mwenyewe aliyekuwa kama office au logos au mbeba hekima ya uumbaji, alifundisha kwa ubinadamu kuwa muumbaji wao. Kwa hiyo shetani alikuwa mwema kwangu, ati kwamba tungekuwa mjinga isingekuwa joka. Kwa hivyo kanisa inaitwa giza na kanisa, lakini Biblia inamuita mwana wa Mungu. Ndio maana Palmer Hall mwenye shahada ya 35 anasema, natoa ahadi kwa Roho Mkuu Lucifer, mkuu wa mapepo, kwamba kila mwaka nitakuletea kafara ya mwanadamu ili mtendee unavyopenda.
And in return,
Na je, unafikiri kuna ibada za kutoa kafara ya binadamu? Na yeye Lucifer anaahidi kumpa mali ya ulimwengu na kukidhi haja zake siku za maisha yake. Mali Palmer Hall unaweza pokea yote. Napenda kumchagua Yesu Kristo na uzima wa milele.
Orientus,
Alama rasmi ya Ordo Templi Orientis, hatutaingilia kwa undani. Je, nani anayeruhusiwa kujua siri za Wafreemason? Tutaunda kikundi cha juu, hebu sikiza kwa makini, ambayo itabaki kuwa siri, ambayo tutawaleta Wafreemason wa juu, ambayo tutawachagua, na kulingana na ndugu zetu katika Ufreemason watakuwa na siri kubwa.
high degree,
Kupitia kikundi hiki tutaongoza Freemason wote ambao watakuwa kikundi kikuu cha kimataifa, kwa sababu njia zake hazitajulikana. Huyu ni bwana anaitwa Pike akimwandikia mkubwa wa Illuminati kuhusu mambo hayo. Kwa hivyo nani anayeongoza dunia? Ni kikundi cha juu. George Bush wanawaitwa ni mianga mingi waliotiwa mwangaza.
They were going to create
Hawapendi, wanatumia neno hili sana. Wataweza kutengeneza vita vitatu vya dunia. Hatutaweza kusoma haya kwa undani kwa sababu kuna mafundisho yatakayofuata ya mapinduzi na vita.
their
Ordo Ab Chao ndiyo kauli mbiu ya Freemason, ambayo inamaanisha kwamba
That is the ashes.
nguvu kutoka katika machafuko, akionyesha tai anatoka katika majivu. Yaani kutokana na uharibifu wa mambo ambayo Mungu ametengeneza ulimwenguni, shetani ataunda ufalme wake wa kimashetani ambao mataifa yote, dini zote itakuwa kitu kimoja.
Jesus says, my kingdom,
Ndiyo njia pekee ataweza kuwa na uongozi wa kimataifa. Yesu anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Yesu anasema toka kati yao ili muweze kutengana. Yesu wao wanasema kwamba njooni mkaunganishwe. Inatisha. Kuna fundisho lingine ambalo linafuata, usikosa, ni mambo makuu. Wengine wananiambia kwamba Ordo Ab Chao sio Kauli mbiu ya kimasoni.
I've been in the lodge.
Niwaambia, hebu subiri kidogo. Nimekuwa katika loji hizi na nikaipiga picha hati hapa. Utaona Ordo Ab Chao. Na ukitaka kujua namna nilivyoingia humu ndani, nilitembea moja kwa moja hadi ndani.
I just went in and I photographed it while my wife was talking.
Tuliingia tu bila siri, na mke wangu alipokuwa anazungumza na mmoja, na nikaipiga picha Ordo Ab Chao.
This is the main lodge. That's the main building.
Hii ni loji kubwa pale Uingereza.
No one is allowed to take any photographs inside. You can go into the first.
Hakuna anayeruhusiwa kupiga picha katika jengo hili, lakini ukiingia katika sehemu ya kwanza, hatukuruhusiwa kuingia katika nyingine, na niliweza kuonyesha jinsi ambavyo zinafanana. Tazama kwamba kaskazini ndio pahala pa giza, mashariki ndipo aketipo mwalimu anayepaswa kuabudiwa, kusini, yani inayomaanisha
Senior warden sits.
Mungu androjeni, kusini ndipo mlinzi mdogo aketipo, magharibi ndipo aketipo mlinzi mkuu, na kuna madhabahu na mianga mitatu. Ni ishara utakazozipata katika majumba ya kimasoni: dira, mraba, pembe tatu, jicho linaloona. Jicho hili
Encyclopedia.
inamaanisha nini? Hebu tuulize encyclopedia ya Freemason inasema nini? Ukiona katika dola utajua ni nini. Jicho linaloona ni ishara ya Mungu iliyoazima kutoka katika mataifa ya zamani. Kutumia kanuni hii, Wamisri walimwangilisha Osiris, mungu wao mkuu,
If it's the right eye,
kwa jicho lililo wazi na wakaweka mchoro wake kwenye hekalu. Jicho la kulia ni la uume na la kushoto ni uko. Haijalishi ni jicho gani, ni Osiris na Isis.
it's the symbol that the Jesuits.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha katika dola. Ni ishara ya Wajesuit wanayodai kwamba ni ishara yao kuu. Ishara hizi zina maana ya undani na ya nje. Je, inawakilisha nini?
Babel, correct.
Hiyo ni mnara wa Babeli.
Was an attempt to unite.
Jinsi tulivyoona, Babeli ilikuwa jaribio la kuwaunganisha watu wote katika uasi dhidi ya Mungu. Na Mungu alifanya nini? Aliweza kuifadhaa lugha, akawatupa miaka 4500 ili nafsi ziweze kumkubali na kuokolewa. Ni Mungu mkarimu wa aina gani? Kama isingekuwa hivi, ambayo iliweza kuifadhaa neno moja la Mungu, yani neno tu moja, na shetani alikuwa na miaka 4500 kufanya kazi. Je, ni mkuu wa namna gani? Huyu bwana hana nguvu ikimlinganisha na Mungu. Yeye ni muongo na amekuwa muongo tangu mwanzo, na asingeweza kufanya alichokitaka kwa sababu Mungu alitoa neno lake na neno lake likaweza kuenea nje ya nchi. Lakini nyoka kutoka katika shimo la kuzimu alikwenda kufanya vita na neno. Usisahau hili. Tunaenda kuangalia kesho na siku zitakazofuata nini alichokifanya. Ni mambo ya kutisha. Kwa hivyo kuna mnara wa Babeli inayotoka katika chanzo cha kimasoni. Ukiona pale juu kuna jicho la kutazama, na hapa wanapima na kujenga. Cha kuvutia ni kwamba mmoja mwanasiasa mkuu katika nchi ya Ufaransa alisema hivi karibuni walipoweka bango huko Ulaya wakijenga hekalu, yani mnara wa Babeli na kreni juu yake ikiwa chini ya ujenzi, alisema sisi tunajenga Babeli mpya na wakati huu tutafanikiwa.
The High Freemason, Edward Waite,
Naam. Hebu tuulize wa Freemason wakuu Arthur Edward Waite aliyeandika encyclopedia ya Freemason anajua nini namaanisha. Arthur Edward Waite, kulingana na Ufreemason, Ubabeli ni biashara ya Kifreemason. Inajulikana kwamba mnara wa Babeli ilikuwa ni mila ya zamani ya Freemason.
Ed
Sijasema chochote usiku huu wa leo. Kila kitu ambacho tumeweza kusema imetoka katika nukuu zao wenyewe za juu. Basi tafadhali usiseme kwamba nimeweza kufundisha mafundisho yangu ambayo ni ya uongo. Ikiwa umekasirika, hebu waandikie hawa watu, sio mimi. Sijasema kitu chochote, wao wamesema wenyewe, ni tamko lao.
Katika kitabu cha maswali ya kimasoni inauliza Nimrod ni nani? Yeye alikuwa mwana wa Kush. Katika katiba za kale inajulikana kama mwanzilishi wa Freemason. Nidhani kwamba alikuwa shujaa mbele ya Mungu, dhidi ya Mungu. Na katika maandiko kama mbunifu wa miji mingi. Katika York Rite inaonekana kwamba alipojenga mnara wa Babeli kwamba Nimrod alikuwa Mason na alipendwa na Wamason wengi. Hivyo basi Ufreemason ni waliobeba maarifa ya kichawi, wamevikwa katika mavazi na matendo mema, na wanachama wao wengi wanaotumia kwa uongo wakiwadanganya ili wapate kuonekana wenye vyeo. Hawa watu ni wabaya katika ngazi ya juu. Mwandishi wa Kimason Kenneth Mackenzie anasema kwamba Hermes alikuwa mwanzilishi pia wa kwanza wa Freemason, yani Hermes. Yani wanatumia kwa mfano neno Ramesses, yani mwana wa, yani Ra Mes, mwana wa, yani mwana wa Ha, yani Ham. Helena Petrovna Blavatsky anamuunganisha Hermes na shetani mmoja. Hii ni fumbo, lazima uweze kuunganisha vizuri ili ujue wa Freemason wanafundisha nini. Lazima utoe katika kitabu kimoja hadi kingine. Hebu tuunganishe kwa pamoja, kwa sababu mwandishi mmoja anasema Hermes ndiye anayeabudiwa. Blavatsky anasema Hermes ni mungu wa hekima aliyeitwa Tat, Tot, Tat, Seti, Set na Satan, kwamba yeye alitazama kwa kipengele kibaya kama Typhon Satan wa Kimisri aliyeitwa pia Set. Kwa hivyo wanaposema wana Set ni shetani, na wanaposema Hermes ni shetani katika Luciferian wake, haijalishi ni upande gani. Hata White anaandika kwamba Babeli ni biashara ya ki-Freemason na waliweza kupata faida nyingi. Kumbuka kwamba watu waliokuwa na lugha moja na hotuba moja wakasafiri kutoka mashariki hadi magharibi. Walipofika katika eneo la Shinar waliweza kukaa pale kama Wanoahide kwa tabia yao walioitwa hivyo. Na hapa ndipo walipojenga mnara wao mkuu wa kuchanganyikiwa. Kutoka katika uovu huja uzuri. Kwa hivyo Mungu alikuwa mbaya alipochanganya lugha, lakini wataweza kuigeuza kuwa vizuri. Na njia ya kufikia hili ni kusugua watu katika machafuko na kuangamiza, kuwatumia kama risasi na kuwafanyia kitu utakachokifanya, kufanya maumivu ya kujitenga kuwa makuu hadi utakapoomba kuunganishwa. Je, hawa ni kina nani? Hiyo ni swali lingine, hilo ni swali katika hotuba lingine. Hapa ndipo walivyojenga mnara mkubwa wa kuchanganyika. Kati ya uovu huja uzuri, na hivyo machafuko ya lugha ikaweza kuanza ile hali ya kuzungumza katika ishara. Kwa hivyo wanasema kwamba utatuvurugia lugha, lakini tutatumia mifano. Kwa hivyo mifano ni lugha ya kimasoni. Siku hizi wananiwa alama hizi ziko kila mahali. Inamaanisha nini? Kwamba nani anayedhibiti kila mahali?
Gaul had a deep knowledge concerning the mysteries.
Wadruid wa Uingereza na Gaul walikuwa na maarifa ya kini kuhusu siri za wa Isis aliyeabudiwa kama mwezi. Mwezi alichaguliwa kama Isis ambaye ilikuwa inatawala juu ya maji, na Wadruid waliweza kuchukua jua kuwa baba. Kwa hivyo Wadruids wanaodhibiti Uingereza,
Belonged to the Druidic order.
na Winston Churchill alikuwa mwanachama wa Kidruidic ya Kifreemason na alikuwa masoni wa 32, 33, na niliweza kupiga picha vazi lake kama mtu hawezi kuamini hili. Na hivyo basi tunaanza kupata vipengee vichache vya kihistoria. Unapoingia katika jumba hili lazima uvuke pentagramu, na utakapoangalia juu unaona sanamu hapa juu ni ngao na kuna chevron pale juu. Hebu tuifanye kuwa kubwa kidogo, utaona chevron. Je, utaipata katika magari fulani?
Symbolism over here, and you have
Na kisha Kuna ishara zingine hapa, na utaangalia gari, marikebu ile kubwa, na utakumbuka kwamba anataka kuwa Mungu, lakini malaika wafunikao wako na miguu ya mbuzi. Hii ni ushetani. Hivyo ndivyo katika Ufrimason wanapanda mbuzi, na kuna utani mwingi kuhusu kuendesha mbuzi. Kuna mambo mengi ya kimzaha kwamba mbuzi wanaimba, ati mbuzi wanafanya hivi. Ni ishara ya Lucifer. Tutaangalia baadaye kwamba wanasema kwamba mbuzi wanakwenda mbinguni na kondoo wanakwenda kuzimu. Mambo ya kushangaza.
5:8-14.
Biblia inasema katika Waefeso 5:8-14, kwa maana nyinyi mlikuwa gizani, lakini sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Muishi kama watoto wa mwanga, kwa sababu matunda ya Roho hupatikana katika kila haki ya wema na ukweli, na muweze kujua nini inampendeza Mungu, na msiwe na uhusiano na matendo ya giza, bali yafichueni. Nadhani tumefanya hivyo leo. Sitaki kuwa na uhusiano wowote, lakini kuyaweka nje. Kwa maana ni aibu hata kutaja mambo wanayofanya watu wa ukasiri, lakini kila kitu kikiwekwa wazi katika nuru huonekana, kwa maana nuru inayofanya vitu vionekane.
No hidden agendas.
Neno la Mungu li zuri. Hakuna ajenda za siri. Yesu anasema sijafanya chochote katika siri. Napenda Mungu wa Biblia. Na ukweli kwamba nikiwa bado ni hai inaonyesha kwamba Mungu ndiye mkuu. Mungu wa ajabu tunayemtumikia. Nisingependa kuacha kumtumikia kwa mali za kishetani za ulimwengu huu. Inamaanisha nini? Haina maana. Yesu anakuja hivi karibuni na ufalme wa giza utapigwa kwa mara ya mwisho, na watapita katika ulimwengu huu wa damu ambao umeweza kuteswa kwa karne nyingi kupitia vita, lakini neno la Bwana limebakia kwa vizazi hivi vyote. Neno la Mungu inasimama kama mwamba. Jambo la mwisho ambalo litasimama katika njia ni vita vya namna gani ambavyo vimepiga dhidi ya neno la Mungu. Na ningependa uje katika mhadhara ujao ambao tutaweza kuona amefanya nini na itakwenda kutushangaza. Kwa hivyo usiku wa kesho tutaenda kuzungumzia nini walichokifanyia Biblia, vita vya Biblia.